Evidence is taken.
Wafanyabiashara kutoka Kakamega wameunga mkono mpango wa shirika la NEMA la kufanya msako kwenye vilabu vya burudani ambavyo hucheza muziki wa juu hivyo kuharibu mazingira. Wafanyabiashara hao wanasema vilabu vya usiku vimekuwa kero kwao na vimekuwa vikichangia uhalifu mjini humo. NEMA na idara ya mazingira waliwakamata waendeshaji wa kilabu na kufunga zaidi ya vilabu 20 vya burudani.
Kitu kama hiyo kilabu ndio inabeba wezi sana. Wezi wakishatoka kwa kilabu ndio wanakuja wanapata time ya kubomolea watu milango, wanaibia watu. Watu kama yani kelele imejaa town yetu hii. Sasa hii watoto wanakimbia wanaenda kwa vilabu, waangalie watoto wako na umri gani. Ningezi zaidi msako endelee kufanyika. At least tukae na amani, tukue tuko huru. Hizi kelele zipumzike town.
Kelele ni mingi sana town. Tuna part zingine kelele inapika hata kama una watu wanakushika, hata mtu hawezi jua umeshikwa unapikwa. Sasa kwa hivyo mimi naunga mkono NEMA ijaribu hivyo kuona kilabu kani inapika kelele. Tuna kilabu ngine inapika kelele saiti sana, watu walali usingizi. Tuna makanisa zingine zinapika kelele sana, hata kama watu wako kanisa wanapika kelele kama disco na ni kanisa. Sasa mi naomba tu serikali iendelee msako hiyo.
Mtu labda amesafiri kutoka mbali, akifika hapa town kelele iko huku huku, kanisa, maizi clubs, kelele inakuwa mingi, watu wanauana. Mtu akishavamiwa hakuna mwenye atasikia hata akipiga nduru. Hakuna mambo na siasa. Mi NEMA inafanya kazi vile inatakikana, na naomba waendelee hivyo.
Kauli ambayo inaungwa mkono na baadhi ya watazamaji pia.